Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 huku kikitanguliza amani na umoja wa kitaifa na kuvitaka vyama vya siasa nchini kuhakikisha vinatanguliza utaifa na uzalendo katika uchaguzi, lakini pia kujiepusha na vitendo vyovyote vitakavyoweza kuligawa taifa. Kwa undani wa hii taarifa tujiunge na mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Pongeze wote ambao mligombea, kura hazikutosha, mmebaki Chama cha Mapinduzi. Niwapongeze wote ambao hamkuteuliwa, mmebaki Chama cha Mapinduzi. Kuweni na subira.
Akizungumza katika mkutano wake wa mwisho katika mkoa wa Dar es Salaam wa kukutana na wajumbe wa CCM kuanzia ngazi za mitaa, kata hadi wilaya pamoja na jumuiya zake, Katibu wa NEC Uenezi na Mafunzo CCM Taifa CPA Amos Makalla amesema baada ya kukamilika mchakato wa kuwapata atakaopeperusha bendera kupitia CCM, kilichobaki ni kujipanga katika kampeni ili chama hicho kibuke na ushindi.
Fanya kampeni za kistaarabu, kampeni za kuheshimiana, kuvumiliana. Tunataka uchaguzi huu pamoja na kutofautiana kiitikadi, lakini uiache Tanzania ikiwa na amani na utulivu. Sisi CCM tutashiriki uchaguzi huu, tutakuwa chama kiongozi cha kuonyesha ustaarabu na ukomavu. Tunayo mambo mengi ya kuwaeleza Watanzania, ilani ilivyotekelezwa, miradi ilivyotekelezwa inaonekana.
Aidha, CPA Makalla pia akawakumbusha wana CCM kuhakikisha wanafanya kampeni katika maeneo yote hata kama kutakuwa na mgombea mmoja asiyekuwa na mpinzani, kwa kuwa utaratibu wa uchaguzi wa mwaka huu umebadilika, hata akibaki mgombea mmoja atapigiwa kura za ndio au hapana.
Atakapobaki mmoja lazima apigiwe kura za ndio au hilo tulijue. Na wenzetu hawa wamepanga kwamba mahali ambapo atabaki mgombea wa CCM hawakusimamisha mgombea, watafanya kampeni ya kuhakikisha mgombea wa CCM anapata kura za hapana. Nimewaambia mtasubiri sana, ni sawa sana mtu anayesubiri ndege bandarini. Kwa hiyo wana CCM nawakumbusha, kampeni mtindo mmoja. Hata pale tuna mgombea mmoja, hakikisheni kampeni zinakwenda na mgombea huyo apigiwe kura za ndio.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.